Mtazamaji, karibu kwenye awamu yetu ya mwisho, na kama ulivyoona tangu mwanzo kwamba ni maandalizi ya wali wa nazi, wali na maharage ya nazi. Ehe, kwa hivyo sasa hapa tunafanya maandalizi. Kwa hivyo naomba nimpishe mtaalamu hapa, mtoto wa kike aendeleze. Haya, ulikuwa umefikia wapi?
Mimi nilikuwa nimefikia mahali pa kitunguu ilikuwa inatokota na saa hii iko tayari. Kwa hivyo saa hii ninaenda kuweka maharage yangu. Maharage yenyewe ndio hii, ninamwaga ndani.
Kwa hivyo hayo maharage, kwa nini unapendelea kutumia na yale maji ambayo umeyapikia?
Hii maji ambayo ninapikia na ndo inakuanga na utamu zaidi.
Naam. Ah, uzito kiasi eh?
Inakuanga na utamu zaidi na uzito kiasi. Sasa nikishamwaga hii, baadaye ninaweka hii kitunguu saumu.
Naam. Ule mchanganyiko.
Kitunguu saumu na tangawizi.
Utamu, tanga. Na tangawizi mbichi.
Na ninachanganya tangawizi mbichi.
Unachanganya.
Na nikichanganya ninaacha kidogo tu inatokota, alafu baadaye ndo ninamwaga hiyo tui la kwanza kabisa la mwisho, na inakuanga iko tayari kabisa chakula yangu.
Unasubiri. Aha, aha.
Inakuwa chakula ya kuvutia sana, kitamu sana.
Kinakuwa chakula kitamu eh? Nakuelewa, naelewa watoto wa Uswahilini mnajua kupika sana. Kwa hivyo hapa tunasubiri.
Tunajua kupika sana. Sasa saa hii ninaweka kachumvi kidogo.
Aha, unataka utie chumvi sio?
Ninataka niweke chumvi kiasi kwa ajili ikisha tokota vile, na ninaweka hii tui la mwisho, na ninaweka hiyo tangawizi na dania na nini hoho na dania juu, na ninafinika.
Naam. Ya ladha. Naam.
Nikishafunua hivi na ninaweka chakula yangu na inakuwa tayari.
Chakula kitakuwa tayari.
Chakula itakuwa tayari.
Kwa hivyo, ha?
Karibu sana mtazamaji, ukionja hivi utajua oh, niko Mombasani kweli.
Utajua uko Mombasa.
Niko Mombasani kweli.
Twizito.
Tui nzito na kama ile ya Waswahili yenyewe, nakwambia ndo wenyewe.
Nakwambia maharage ya nazi. Ah, ndo wenyewe. Sasa hapa tusubiri subiri hizo dakika 2 itokote, sio?
Tusubiri kidogo tu. Kama dakika 2 vile, alafu tunamwaga.
Ehe, tukiendelea kupata burudani.
Tukishaendelea kupata burudani.
Mtazamaji, na imani umepata kuona, acha tusubiri dakika 3 kama alivyosema mtoto wa kike. Ile tu ya kwanza, alafu na kitunguu swaumu, tangawizi mbichi na kitunguu maji.
Na kitunguu maji.
Ehe, zitokote tokote.
Ndio.
Alafu tutarudi kwanza kuangalia baada ya hizo dakika 2 tutafunua tuone.
Tutafunua tuone iko tayari. By the way, tunaweka ile tui la mwisho, tunamwaga juu juu, tutakuwa tunamalizia.
Tutakuwa tumemalizia, si ndio? Haya, ndio hivi. Naona ile tui la pili limetokota sana, kwa hivyo viungo. Nasikia harufu yake yani inanukia kweli kweli. Kitunguu swaumu, tangawizi.
Limetokota hiyo ni maharagwe na
Ni kitunguu swaumu.
tangawizi na maharagwe na tui lile la pili. Saa hii tunaenda kuweka ile tui la kwanza.
Aha, tui la pili. Kwa hivyo
Ikishanukia nukia.
nahisi mimi ni mtu mwenye hisia sana yani nasikia harufu ya kitunguu swaumu.
Sasa saa hii tunaenda kumwaga hiyo tui la kwanza kama maziwa.
Ah, hilo ni zito sana hilo.
Hilo ni nzito sana. Hiyo ndio ya kwanza kabisa hiyo.
Ah, hilo tui ni poa sana. Kwa hivyo unamimina humu ndani.
Tukishamwaga hivyo nishamimina na inakoroga kiasi.
Unaanza kuchanganya.
Inakuwa kama ambaye ni ladha ile tamu kabisa.
Ina ladha sana hiyo. Ah, ina ladha sana hiyo.
Nikishamwaga hiyo na ninamimina hii juu juu.
Naam. Unachanganya. Ni kwa sababu gani ile nani unaweka mwishoni? Ile dania na hoho na pilipili boga eh.
Hii naweka mwishoni, naweka mwisho dania na hoho. Ya. Hii naweka mwisho kwa ajili ya harufu.
Naam.
Hii iko na harufu tamu sana.
Aha. Ili inukie nukie.
Ili nukie nukie, hata ambaye anapita huko nje ajue kunaandaliwa maharage ya nazi huko.
Yaani umuumize pua tu.
Nakwambia.
Ndio mambo ya ndio kawaida yenu Waswahili kuumizana pua hivyo.
Si unaelewa Waswahili. Hii ndo mapishi yetu ya kipwani.
Eh. Aha, kwa hivyo hapa naam.
Sasa saa hii ninasubiria tu kama dakika 2 zenyewe itokote, na itakuwa iko tayari kabisa.
Itokote. Haina shida.
Tuanze kuandaandaa chakula yetu mezani.
Haina tatizo, wacha tusubiri dakika 2 wakati unaandaandaa mezani pale. Yale ulikuwa umeniandalia surprise ilikuwa ni wali eh?
Ilikuwa ni wali.
Aha, kwa hivyo sasa tusubiri itokote, tuandae wali wetu kando.
Tusubiri itokote. Ya.
Ukija nitaanza kumimina mimina tu.
Yes.
Ndio utamu wa kipwani, sio?
Hiyo ndo tamu wa kipwani, yani Mombasani huku nakwambia.
Mombasa raha. Safi sana mtoto wa kike.
Asante sana. Maridi, karibu.
Naam.
Maharagwe iko tayari. Nimekuandalia na wali hapa.
Na glasi ya maji, maji baridi kama Waridi Tamu.
Jamani, nakwambia maji ya baridi.
Maji baridi.
Yaani huku Mombasa yanapendeza sana.
Kama kawaida, vyenye kuna joto hivi huwa tunakuanga na maji baridi kiasi, ili ukishapata vile maharagwe ya nazi na wali unapiga hiyo kikombe vizuri sana, hiyo glasi ya maji baridi, na unapata kuburudika sana.
Maharagwe umeandaa vizuri. Umeandaa vizuri sana maharage.
Yeah.
Sasa ni vitu vipi ambavyo pia vyakula aina gani ambazo wewe huandaa pia kwa kutumia nazi mbali na maharage?
Mbali na maharage kama mbaazi, mbaazi ya nazi, pojo ya nazi na samaki wa nazi.
Mbaazi za nazi. Samaki wa nazi.
Nakwambia.
Kwa hivyo leo umeniandalia inaendana na kwa wali.
Nimekuandalia maharagwe ya nazi na wali. Kwa sawa.
Nakwambia rojo.
Rojo.
Rojo lenyewe zito.
Zito.
Rojo la nazi tui.
La nazi.
Nimependa sana maandalizi yako mtoto wa kike.
Karibu.
Evelyn, unasema Evelyn
Evelyn Rueda.
Rueda. Evelyn Rueda.
Evelyn Rueda. Kutoka Mombasani.
Kutoka Malanga.
Kutoka Malanga.
Mtoto aliyezaliwa Malanga.
Lakini sasa wakati huu niko Mombasa.
Uko Mombasani, kwa maji chumvi kule. Asante sana Eve, maandalizi yako ni mazuri kwenye mitindo ya kipwani. Na imani nitazidi kukualika tu. Najua mtazamaji ambaye atakuwa anasema nataka kumpata yule atanitafuta.
Atakutafuta na wewe ndio utaniarifu.
Nitakuarifu. Mtu akiwa na sherehe, mahamri.
Yeah. Mimi niko tayari tu kwa maandalizi hayo. Kwa mahamri, chapati, unaweza kula na hii maharagwe.
Asante sana, ubarikiwe sana mtoto wa kike.
Karibu sana Waridi.
Asante sana. Sasa mtazamaji, huyu ni mtoto wa kike, mwanamke wa Uswahilini. Huyu ni mwanamke wa Uswahilini anaitwa Evelyn. Evelyn amefanya maandalizi ya Uswahilini. Yaani leo tumekuja Uswazi. Tumepika kwa kutumia jiko wala sio gesi. Tumepika jiko, maharagwe yakachemshwa, yakaiva, akakuna nazi, akafanya maandalizi yote hadi akapika wali. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji kwenye mitindo ya kipwani. Kumbuka kutufuata katika mitandao yote ya kijamii @KUTV Kenya, bila kusahau @WaridiTamu Instagram, Facebook hadi YouTube @WaridiTamu. Mimi naomba kung'atuka mpenzi mtazamaji, kisha nijivaze pembeni nile maharage ya nazi kwa wali. Naomba tukutane tena mpenzi mtazamaji muda kama huu na saa kama hizi kwenye mitindo ya kipwani, ukiwa nami Toto Show, ua linalonukia na kuvutia, rangi ya jogoo linawika kokoriko. Kuwa na wakati mwema.
Chiwapeleka salamu kwa yule wangu muhimu, kiwapeleka salamu kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu, hali yangu mahabubu, maradhi yamenisibu, hali yangu mahabubu, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule, kwa yule, oh, ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule, kwa yule, usijalipe basi.
Munene ya balobo, munene ya balobo, munene ya balobo.